Unawezaje kuwa mtu ambaye una hamasa ya kwako mwenyewe kila wakati? Unajua sio kila wakati pengine utapata mtu wa kukuhamasisha. Wakati mwingine unaweza kujikuta uko peke yako. Unafanyaje sasa ili kupata ile hamasa ya kufanya vitu vyako? Unajua nimekutana na watu wengi wanasema, mimi bana hamasa yangu inapanda, inashuka, inaenda mbele, inarudi nyuma. Sasa unafanyaje kujikuwa mtu ambaye una hamasa kile kitu unachokifanya? Usiwe mtu ambaye leo umefanya, kesho umeacha, leo umefanya, umeanza, kesho umeishia katikati. Na hiki ndicho kitu ambacho nataka nikueleze, siri ambazo unaweza ukazitumia kujihamasisha mwenyewe. Siri ya kwanza kabisa ni kwamba tunasema lazima uwe na picha kubwa ya kitu unachokifanya. Huwezi kuwa na hamasa kama huna picha kubwa ya kitu unachokifanya. Kama biashara unayofanya hauna picha kubwa ya hiyo biashara, inakufikisha wapi, inaenda mpaka wapi, utapata wapi hamasa? Kama huna picha kubwa ya kazi unayofanya, hamasa itatoka wapi? Unajua kinachowafanya watu kwenye mashindano kwa mfano ya kukimbia, au unaona wachezaji wa mpira wakiwa wanacheza mfano kwenye fainali na vitu kama hivyo, wanavyojitoa na kujituma ni kwa sababu ya picha kubwa walionayo. Yaani tayari wameshaona kule ambako wanakwenda, wameshaona ule ushindi maana yake ni nini, wameshaona faida za kushinda hiyo mechi walionayo. Kwa hiyo ukishakuwa na picha kubwa, unapoamka asubuhi, uione tu ile biashara yako, uione tu ile kazi yako, unaona picha kubwa ya kule ambako unataka kwenda. Kwa hata mimi ninapofanya vitu vyangu, hata ninaporekodi hizi video kwa ajili ya watu ambao wananiangalia wanatazama, siangalii tu video moja, naangalia impact kubwa ambayo inaweza ikatokea miaka na miaka, inaweza ikatokea kwa watu wengi, inaweza ikatokea kwenye mabara mbalimbali, inaweza kuokoa maisha ya mtu, inaweza ikamsaidia mtu. Kwa ile picha kubwa ndio inanipa hamasa ya kufanya bila kuchoka. Hata wakati nikiwa nimechoka sana, nasema hapana, I just have to do this, kwa sababu ya ile picha kubwa ambayo nilionayo. Kwa hata na wewe chochote unachokifanya lazima ujiulize picha kubwa hicho kitu ni nini. Kwa mfano, wewe kitu unachokifanya sasa hivi, unasoma, ni mwanafunzi, picha kubwa ni nini ulionayo? Unafanya biashara, inawezekana ni ndogo na mtaji ni mdogo, picha kubwa ulionayo ni nini? Uko kwenye nafasi ya uongozi au unafanya kazi mahali, picha kubwa ulionayo ni nini? Ukikosa picha kubwa utakosa hamasa. Na ningependa uniambie, hivi picha kubwa ya kile unachokifanya sasa hivi ni nini? Unaweza kuniandikia hapo kwenye comment na mimi nitakushauri zaidi. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kukupa hamasa sana kwenye siku yako na kazi yako na vitu unavyofanya ni kuwa mtu mwenye vipaumbele. Anza na vipaumbele. Nimegundulika kwamba moja kitu kinaweza kukupa motivation kubwa sana ni pale unapokuwa umekamilisha kitu cha muhimu kwa siku yako. Kwa mfano kama leo, ni kitu gani ambacho kilikuwa kipaumbele chako? Ukiweza kukamilisha hata vitu viwili vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, kwa mafanikio ukavikamilisha, hamasa huwa inaongezeka. Ukianza siku yako, hata jaribu leo, anza siku yako kwa kufanya kitu ambacho unakikamilisha. Ukiweza kukikamilisha, kinakupa hamasa ya kufanya zaidi vitu vingine. Lakini ukianza siku yako kwa uzembe uzembe tu, hamna kitu cha maana ulichofanya, hamna kitu cha maana ulichokamilisha, huwezi kuwa na hamasa. Hamasa inakuja kwa kuona kwamba nimefanikiwa kwenye kitu fulani kidogo. Na sio lazima kiwe kikubwa sana. Jaribu kitu kidogo, ukikiweza kitakupa hamasa ya kufanya zaidi. Jambo la tatu ambalo unaweza kulifanya kwenye kukuletea hamasa, tunasema tumia kanuni inaitwa 2 minutes rule. 2 minutes rule nimeizungumza vizuri sana kwenye kitabu changu cha Ishinde Tabia ya Kugairisha Mambo. Na kama una tatizo la kugairisha mambo, na kushauri tumia namba zinazoonekana kwenye video hii ili uweze kupata kitabu hiki. Kitakusaidia sana. Na sio kikubwa, kidogo sana. Kimewasaidia watu wengi sana ambao walikuwa kila mwaka wanasema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Baada ya kusoma kimewasaidia sana. Moja ya kanuni nimeeleza kule ndani inaitwa 2 minutes rule. 2 minutes rule inasema hivi, kama kitu chochote unaweza kukifanya ndani ya dakika 2, usikigairishe. Kwa hata leo kama kuna kitu ambacho unajua kabisa kitachukua dakika 2 tu kukifanya, labda ni kupiga simu, kutuma email, kuanza kujisomea. Kama unajua unaweza ukawa na dakika 2 za kufanya hicho kitu kikakamilika, basi tumia 2 minutes rule na usigairishe, anza kukifanya leo. Lakini eneo la pili ya hii kanuni inasema kwamba inawezekana huna muda wa kutosha. Inawezekana kuandika ripoti unahitaji dakika 30. Kuanza kusoma kitabu unahitaji lisaa zima pengine ili uweze kukimaliza, unaona hivyo. Kuanza mazoezi unahitaji nusu saa nzima. Sasa tunasema usisubiri uwe na muda wote unaohitajika kufanya. Swali ni kwamba je, unaweza ukafanya kwa dakika 2 kwa kwanza? Ukiweza kuanza, kama unaweza kusema sawa, sina nusu saa kufanya mazoezi, lakini je, unaweza ukapata dakika 2 za kufanya tu hayo mazoezi kwa dakika 2? Tunasema kama unaweza basi anza kufanya ndani ya dakika 2. Kitakachotokea nini? Ni kitu kinaitwa brain trick. Brain trick ni kwamba unakuwa kama umeudanganya ubongo wako kwamba nitatumia tu dakika 2, lakini utajikuta umefanya zaidi na zaidi. Na kuelewa hichi kirahisi, kuna watu wengi ambao wanasemaga ngoja niangalie tu hapa video moja tu, unajikuta umeangalia video 10. Ngoja nisome, niangalie labda TV Taarifa habari tu, nikimaliza naondoka. Unajikuta umeangalia na vipindi vinavyofuata. Kinachotokea pale ni nini? Ndio hii kanuni ya dakika 2 ambayo inaleta ile brain trick. Kwa hiyo kitu kile kile kinachotokea upande wa negative unaweza ukakifanya upande wa positive na kikakuletea matokeo zaidi. Unaweza ukajifunza zaidi kuhusiana na kanuni ya dakika 2 kwa kupata hicho kitabu. Kitakusaidia sana na mbinu mbalimbali za kubadilisha hata tabia ambazo huzipendi kwenye maisha yako na kujenga tabia mpya. Nimezungumza kwa urefu sana kwenye kitabu hicho. Lakini njia nne ambayo unaweza ukaitumia katika kujihamasisha mwenyewe ni kujiwekea ratiba. Jiwekee ratiba kila siku. Unajua kinachokufanya wewe ujione kwamba una hamasa ni pale unapofeel kwamba you are in control, unatawala maisha yako. Mwanasaikolojia mmoja anaitwa Julian Rotter aliyewahi kufanya utafiti wake mwaka 1954 na akagundua kuna watu aina mbili, magrupu aina mbili. Kuna watu wa kwanza tunaitwa wenye internal locus of control na wa pili wanaitwa wenye external locus of control. Yeye alichogundua ni kwamba watu ambao wana internal locus of control wanatawala maisha yao, wanaamini they're in control ya maisha yao, huwa wanahamasika, wana hamasa ya kwao wenyewe. Sasa njia mojawapo ya kujiona you are in control of your life ni kujiwekea ratiba. Jiwekee ratiba yako ya siku. Usianze siku bila ratiba. Na ningekushauri tafuta video yangu moja ambayo inaelezea namna ya kuipanga siku yako. Na kuna nyingine inasema mambo unatakiwa kuyafanya kabla saa 2 asubuhi. Utafuta hizo video zitakusaidia sana kwa sababu nimeelezea namna gani unatakiwa kupanga ratiba yako, au ile ya 20-20-20. Hizo zote zinalenga kukusaidia kuwa na hamasa. Ukipanga ratiba yako, ukianza vizuri siku yako, basi unajisikia mwenye hamasa kubwa sana. Usiache matukio yaendeshe siku yako. Ningependa uniambie pengine katika haya mambo manne ni jambo lipi ambalo unafikiri unaweza ukaanza nalo kama sehemu ya kuleta hamasa kwako binafsi. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaona namna ninavyoweza kusaidia zaidi ili uwe mtu mwenye hamasa ambaye hamasa yako haishuki na kupanda, lakini siku zote inasonga mbele. See you at the top.